Na salimu kila mkongomani yeyote ambaye anayenisikiliza kwa dakika hizi na kwa siku ya leo, na kuletea ujumbe wewe mkongomani ambaye unaishi katika Kongo, wewe ambaye ni mkongomani unaishi nje ya Kongo. Na nimepata neema ya kuzungumza na Mungu kwa ajili ya hali ya vita na shida inayotokezea Kongo na kuleta matatizo katika mkongomani wote. Leo nimekuja kwako ambao ni tariki 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Nimepata kibali ya kuzungumza na Mungu, nimepata kibali ya kufunuliwa na Mungu kwa ajili ya hali ya Kongo. Sasa Mungu ameniambia nikuje kwa Kongomani niwaletee habari, na ninajua kwamba kupitia sauti hii kila mkongomani atasikia sauti, na wewe ambaye utakayepata hii sauti uifikishie mkongomani mahali popote alipo, kwa ngazi na cheo aliyo nayo, umupatie hii ujumbe, kwa sababu Mungu anaona kilio ya Kongo, na wewe udisikilie huruma. Kama Mungu anakusikilia huruma, udisikilie huruma. Tuma ujumbe huu kwa mkongomani ili Mungu atende lile ameweka kinywani mwangu ya kwamba atatendea mkongomani. Najua niliwahi kusikilikana mara tena wakati nilileta ujumbe ya kusema kwamba Mungu amenizungumza na kuniambia, ambia wakongomani wa M23 wataingia Uvira, lakini wakongomani hawakusikia. Mungu akaniambia waambie waache hiki na kile, lakini hawakusikia, na Mungu akaruhusu waingie, na lile Mungu alisema akatimiza. Sasa mkongomani ambaye unanisikiliza, unaposikia sauti hii usidharau, usipuuzie. Hakikisha kutimiza haya yote Mungu amenipa ili nikuletee. Mimi ni Prophet Joshua Kasi, nakaa Burundi, Bujumbura, ambapo nakuletea ujumbe huu ambao nimepata neema ili Mungu anitume kwako. Na ninajua uliomba, ulililia Mungu, ulipigana vita, lakini jibu haikuonekana. Na ile jibu ambayo imeonekana haikutokezea kama vile ulivyotaka, mpaka umekata tamaa. Na kuna vijana wengi walijitolea kupigana ili amani ionekane, lakini hakuna amani. Gisi wanaitolea ndivyo wanachinjwa na ndivyo wanakimbizwa, na wengi wameacha na kukimbia. Sasa Mungu amekuja na jibu ya hiyo vita uko napitia, ya hiyo vita uko napigana. Na ujumbe huu unahusu mkongomani zaidi, FARDC, tena wazalendo, wanasiasa, inahusu wanabunge, inahusu wa guvernere, mawaziri na wale wa raia wadogo wadogo, mashirika zote za au chama za kisiasa na mashirika zozote na kila makampuni wasikie hii ujumbe, kwa sababu mnaposikia ujumbe mukae fasi moja na Mungu atawapatia mwelekeo mtakaofuata ili jibu ionekane, kwa sababu Mungu ananiambia niwatangazie amani wakongomani wote, lakini ameniambia kile kitakachofuata ili amani ile waipate na waweze kuishi, kwa sababu kuna watu Mungu anawaletea amani na baada hapo wanakufa, watoto ndio wanatawala amani. Lakini Mungu anataka wewe ambao unasikia ujumbe huu uishi amani na hii kitu Mungu anakuletea. Mkongomani ambao unanisikiliza, mimi nimekaa nimetafakari, nikaona yale yanapitikana nchini Kongo, gisi watu wanakufa, watu wanabakwa, vijana wanapelekwa, lakini hawatarudi. Wengine wanakufa wanatupa katika mfereji, wanaingizwa katika sake, na wengine wanazikwa ni wazima. Hiyo neno limeweza kunishangaza kwa sababu Mungu ameyafunua na kuyaonesha wazi. Nilipokaa nikatafakari, nikauliza Mungu, kwa nini watu wateseke wakongomani hivi? Mahali ambapo vita imeshakuwa mateso ni mengi, na mahali haijakuwa watu hawana amani.
na wengine wanaanza kukimbia kabla vita haijafika. Nikasema, Mungu, kwa nini hivi? Nilipouliza hilo swala, nikasikia sauti inaniambia, ingia katika zamu ya maombi, uombe asubuhi na jioni, na baada ya kuomba utaona lile litakalofuata na kinachosababisha hakuna amani katika nchi ya Kongo, na wala mimi Mungu sijibu. Sasa niliposikia kwamba niingie katika zamu hiyo, nikasema Mungu, ndiyo nitaingia, lakini mbona wengine wanaomba, wanafunga, wanakesha na vijana wanajitolea, lakini hakuna jibu, na wanasiasa wanafanya yao yote vikao, lakini hakuna amani. Kadiri wanafanya vikao ndipo vita inasonga mbele. Mungu, ni kwa nini? Sasa Mungu akasema, akaniambia, wewe ingia katika zamu tu, ili nikwambie kwa nini nilikuwa sijibu. Niliposikia hivyo nikafurahi sana, nikawa mwenye furaha sana, kwani nimeona Kongo inateseka na Wakongomani. Sasa nikauliza Mungu, niombee nini? Wakaniambia ombea Wakongomani msamaha tu. Nikauliza, kwa nini niombee Wakongomani kuliko niombee Kongo? Tafadhali niombee nchi yote ya Kongo. Akaniambia hapana, usiombee nchi ya Kongo, ombea Wakongomani tu msamaha. Wakaniambia hiyo ndiyo sababu watu wengi maombi yao haiko nasikika, kwani unapoombea Kongo yote, maana yake unaombea na waasi wote walio ndani ya Kongo. Lakini ukiombea Wakongomani pekee, hapo utapata jibu. Na kwa kuwa watu wengi wako naombea Kongo msamaha, hiyo ndiyo chanzo cha waasi walio ndani ya Kongo wanapata mizizi, kwani unapoombea Kongo msamaha, yaani kila yeyote aliye ndani ya Kongo, hata na waasi wote wanasamehewa na kupata nguvu, kwani baada ya msamaha hakuna hukumu. Niliposikia neno hilo nikashituka. Kisha nikasikia sauti inaniambia kwamba usishituke, kwani hiyo ndio uhakika. Na kama unaona watu wengi wako naomba juu ya Kongo na wengine na hakuna hata amani, ingawaje wanafunga naomba, na wengine wako wanapigana vita kwa ajili wapate amani, lakini hakuna. Ni kwa sababu wanapoomba wanaomba kwa sababu ya Kongo, hawako wanaomba juu ya Mkongomani. Hata wale wazalendo au jeshi lolote ambalo likienda vita, kuna wale wanategemea Mungu, kwani Mungu anasema kuna wale wanamtegemea, lakini wanapo wanasema Mungu saidia Kongo, saidia Kongo, leta ukingo kwa Kongo, samehe Kongo. Sasa unapoomba hivyo haujapatia. Mungu akaniambia ni vyema omba kwa ajili ya Mkongomani, kwani unapoombea Kongo, kwani katika Kongo muna waasi nao wanasamehewa, wanapata ile neema ya kusamehewa, unakutana hawaadhibiwi. Nikasema Mungu, nitajaribu, nitazame lile utakaloniambia. Baada ya hapo nilipoomba, nikaomba, nikauliza Mungu, sasa itakuwaje? Nikasikia sauti inaniambia, ninapoombea mtu msamaha, hakikisha ujue makosa yake. Nikasema Mungu, hivyo ndivyo itakuwa? Akaniambia ndiyo, kwa sababu unapoombea mtu msamaha na hujui makosa yake hayawezi akafutwa, lakini vizuri ajue makosa yake, kwani ile itamsaidia ili kesho asirudie baada ya kusamehewa. Nikasema ndiyo. Nikauliza Mungu, niambie sasa wewe mwenyewe makosa ya Kongo au ya Mkongomani. Wakaniambia kosa ya Mkongomani, soma katika kitabu cha Isaya 30:1 mpaka 13. Niliposoma kitabu hicho wakaniambia, umeona ubaya sasa wa Wakongomani zaidi viongozi? Nikasema ndiyo, nimeona. Wakaniuliza tena, umeelewa nini na utawaambia kwamba ubaya wao ni gani? Sauti ikaniambia ubaya wa Wakongomani ni mengi sana. Hivyo ndivyo kazungumza kabisa kwamba ni mengi. Nikauliza Mungu, Ubaya wao ni gani? Wakaniambia ndio. Mimi kama vile mwanadamu, kwa sababu nimefikiri kwamba Wakongomani wako salama, kwa sababu Kongo ni yao na ni haki yao. Wakaniambia hapana, ni haki yao, lakini kama una haki ila kuna mabaya, ile ubaya inafunika ile haki, kwa sababu ubaya unafanya mtu ananyang'anywa haki yake. Nikasikia mshangao. Wakaniambia ndio, uambie Wakongomani mabaya yao. Wakanambia ubaya wa Mkongomani ni huu. Wakanambia Wakongomani wameniacha na kutegemea msaada ya nje ya nchi kuliko kunitegemea mimi Mungu. Na nchi ambayo wametegemea kwamba ndiyo inaweza malizia vita, ndiyo iko inachochea vita isiishe ndani ya Kongo. Nikauliza ni nchi gani? Wakaniambia ni nchi ya Marekani. Sasa nchi wanayotegemea ni kama watu waliotelemkia Misri. Wakati ni Misri ni nchi ambayo inayopenda kutawala watu na kuwabebesha mizigo ambayo hawawezi kubeba. Nikauliza mizigo gani nchi hii ambayo iko nataka, ambao Wakongomani wanategemea kwamba italeta amani, lakini nawabebesha mizigo ambayo wataweza? Wakaniambia mizigo hii ni masharti, ni masharti. Yaani Kongo au Wakongomani wanategemea nje ya nchi, na hiyo nchi wanategemea inawabebesha mzigo, inawapa masharti ambao ni mazito kubeba. Tena wakaniambia, unaona tena ubaya wa Wakongomani. Nikaona wanaleta mtu, wakaandika jina, wakasema huyu mtu iko miongoni ambao wanaleta usalama mdogo katika nchi. Nikaona wanaandika jina, wakaandika Joseph Kabila Kabange. Nikauliza Mungu, hii jina nilisema? Wakasema sema, kwa sababu huyu ni miongoni ya watu ambao wanaleta usalama mdogo katika nchi ya Kongo. Lakini kwa kuwa utaenda kuniomba, mimi ninajua lile nitakalolifanya. Nikakuja ona wanaleta chain, wanafunga. Nikasema unafunga nini? Wakaniambia nafunga siasa ya Joseph Kabila. Nikasema sawa. Baada ya hapo wakaniambia ubaya mwingine wa Wakongomani ni huu: viongozi wa Kongo wengi ni waongo sana, tena wanapenda rushwa. Enyi viongozi mnapenda rushwa, Mungu anachukia hiyo hali ya kupenda rushwa. Viongozi, acheni kupenda rushwa, inaleta usalama mdogo, inaleta mauaji, inaleta kumwagwa kwa damu ya watu. Mungu akasema viongozi wengi wako napenda faida yao kwa kuangamiza wa vijana ambao ni wazalendo. Mungu anasema kwamba kuna viongozi wako wanatafuta faida yao na vijana wazalendo wanakanyagwa na wanaangamia ili wao wapate faida. Mungu anasema anachukia, hawafichi Mungu. Mungu iko naona, iko naona, iko naona. Kama hutoacha ni wewe utapotea na mkongomani atabakia. Mungu akaniambia wakongomani wengi kwa sasa wanapenda kutabiriwa mazuri tu, hawapendi kutabiriwa au kukemewa mabaya yao. Viongozi mnapenda wawatabirie mazuri, wawapakale mafuta, wakati nyinyi ni wabaya. Mungu anasema kwamba hiyo ni kosa. Enyi watumishi, acheni kutabiria viongozi mema wakati wao ni wabaya. Waambieni mabaya yao, waambieni makosa yao, na Mungu atatenda mema. Mungu anasema hiyo ni chanzo ya vita kutokuisha katika nchi ya Kongo. Mungu akafunua ingine neno, akasema kwamba watumishi wengi ambao wako wanapata kibali kwa viongozi, wanapofika mbele ya viongozi wanasahau yale watasema, wanageuza yale Mungu aliwapatia kukemea au kuonya, wanaleta maneno mazuri ya kuwafariji. Wakaniambia niwaambie nyi watumishi, mtu akiwa katika mabaya unamwambia mazuri, ni siku gani atatengeneza na kutubu?
Hilo ndiyo neno wameweza kuniambia niwaambie. Kwa viongozi ambao mnaotumwa, mnapata kibali kwenda kuwaonya, lakini mnageuza maneno. Mungu anasema hiyo ni chanzo ya kutokusikia maombi ambao mko mkiomba. Tena Mungu akasema kwamba ingine makosa ya Kongo au ya Wakongomani, akasema kwamba wanaume wengi wako wanakataza wanawake zao au wake zao kwenda katika makanisa au kumtumikia Mungu. Wanaume wapagani na wale ambao sio wapagani ambao ni Wakristo, wengi wako wanakataa na kusema kwamba hapana, wake zao msiende kwa makanisa, msiende kwenye vyumba maombi, msiende kumtumikia Mungu, mubakie nyumbani. Sasa Mungu akasema kwa kuwa hawa watu walikataza watu ambao mimi nimepatia kazi wasinitumikie, wabakie nyumbani, basi na mimi nimeacha vita inuke ili waweze kuwaacha, kila mtu akuwe kivyake. Mungu akaniambia kwa sasa wengi wameshaacha wake zao, wamekimbia, wake wako kivyao. Mungu akasema hiyo nimewashitua ili nione kwamba akili itarudia. Mungu ameniambia kwamba nyinyi wanaume acheni kukataza wake zenu ambao Mungu amepatia kazi ya kumtumikia, lakini nyinyi mnasimama kwenye huduma hizo mkiwapinga na kuwapiga na kuwakataza. Mungu anakasirika. Mnapoendelea hivyo, mjue kwamba mtaondoshwa na Wakongomani watapata amani. Mungu tena akasema kwamba kuna wanawake wengi wameacha kazi zao kwa ajili ya waume zao, kwa sababu mume anakataa kumtumikia Mungu na wewe unakataa, unabakia nyumbani tu, unabakia tu, unabakia hivyo hivyo. Mungu anasema kwa kuwa mnapenda kutumikia waume kuliko kutumikia Mungu, Mungu anakataa. Mungu anasema kwamba mumuweke nafasi ya kwanza, kisha waume nafasi ya pili, na watoto nao wanafuata. Lakini wengi wako wanaweka waume zao mbele, wanaweka watoto mbele, wanaweka Mungu nyuma. Mungu amekasirika, amesema kwamba huduma aliyoweka ndani mwenu hataona kwenye zitakufa bure. Kumbe ni bora wasambaratishe nyinyi na waume zenu, kila mtu alale kivyake, na watoto zenu kila mtu akuwe kivyake. Kumbe ingelikuwa heri murekebishe. Enyi wanawake, kama Mungu, kwa kuwa Mungu amekuita, amekupa kazi ili uweze kumtumikia, mtumikie, tumikisha vipawa na karama na huduma aliyoweka ndani mwako kama vile aliweza kukupa, na hakika mtaona amani inatawala. Enyi wanaume, hakikisheni kupatia waume wake zenu uhuru, na nyinyi wake patieni waume zenu uhuru ili wamtumikie Mungu, na amani itaonekana na Kongo itakuwa nchi nzuri, kwani Mungu atatawala. Hiyo ni masababu na makosa mengi ambayo imemletea Mungu hasira zaidi, kuwaacha na amani kutokupatikana, ingawaje mkiomba, ingawaje mkituma watoto zenu katika jeshi na wanasiasa kutunga siasa, lakini Mungu hasikii, kwani na nyinyi hamusikii. Mungu akaendelea kuniambia kwamba Wakongomani wengi walipobarikiwa, wengi walibarikiwa wakapata mabotike, wakapata maduka, yani maduka, wengine wakafanikiwa, wakapata mangombe, wakapata biashara vikubwa vikubwa. Wakati walikuwa hawana, walimtumikia Mungu, lakini walipobarikiwa waliacha Mungu kwa ajili ya duka, kwa ajili ya kwenda masoko, kwa ajili ya kufuga magombe, kwa ajili ya kwenda kwenye mashamba. Mungu akasema, na wengine wakapenda makariere, wakaacha Mungu. Kanisani hawakuingia, huduma za Mungu hawakufanya. Mungu hasira yake ikawaka, akasema kwamba na mimi nimewaacha kwa sababu nyinyi hamkunisikiliza. Lakini Mungu ananiambia niwaambie, hiyo ni miongoni ya masababu ambayo imemletea hasira, amewaacha. Na hata mmeomba hasikii, hasikii, anaona tu, anatazama, lakini hajibii, kwa sababu mmekuwa na moyo mgumu, hamtaki kubadilika. Na Mungu aliponionyesha hayo yote, sasa akaniambia, kwa mabaya haya nimekuonesha na nimekwambia, ndiyo maana mimi nimewaacha ili nao waache hivyo vitu vyao mahadui waweze kuvitumia. Na mahali vita, Mungu akahakikisha na kuendelea kuniambia kwamba mahali vita ambao havijafika katika nchi ya Kongo, Mungu aniambia nimekuwa nimeruhusu vita ifike na kila mahali katika province zote za Kongo. Vita Mungu alikuwa amesha amuru vita iingie kwa sababu ya hiyo.
Na Mungu akaniambia, unajua gisi nilikuwa nimefanya tayari, nilikuwa nimeacha watu wainuke mioyo, wakuwe kila watu na kila makundi tofauti inuke kinyume ya rais na kinyume ya serikali na uongozi wote. Mungu akasema nilikuwa nimeruhusu na kila province yote au kila eneo nyingi za Kongo, Mungu alikuwa amesharuhusu vita na alikuwa ameacha maantene ziweze kukua. Kwani Mungu amenihakikisha na kuniambia kwamba katika nchi ya Kongo eneo nyingi imeshadhibitiwa na waasi, lakini wengi hamuko mnawaona, wameshaweka maantene, wameshaweka na maantene, wako wanachunga tu wapige firimbi kisha wote waripuke na Kongo wanaishika. Mungu ameniambia kwamba mimi Mungu nilikuwa nimeruhusu kwa sababu Wakongomani hawanisikii. Mungu akaniambia kwa habari hii yote ambao Wakongomani walikuwa wamefanya, wamenikataa mimi Mungu, na mimi nilikuwa nimeshakataa hawa Wakongomani wateseke, na kwa kuwa walidharau maneno yangu, wakadharau na watumishi wangu, Mungu akaniambia kwamba sasa na mimi nilikuwa nimewaacha uweze kudharaulika. Sasa baada ya kuomba, nikaomba, nikaomba, nikasikia wananiambia sasa uambie Wakongomani wote ya kwamba kwa kuwa umeniomba muda wa siku hizo 12 asubuhi na usiku, na kwa kuwa umeomba msamaha juu ya Wakongomani, tafadhali. Akasema kwamba kwa kuwa umeomba juu ya Wakongomani, ukaomba juu ya Kongo. Nikasema sawa Mungu, asante kwa kusikia, kwa sababu nilisikia sauti hiyo imekuja kwa roho ya amani. Kaniambia kwa kuwa wewe umesikia, kwa kuwa wewe umesikia ile sauti nimekuambia kwamba omba msamaha kwa ajili ya Mkongomani, hapana kuombea Kongo msamaha, kwani unapoombea Kongo msamaha na wahasi nao wanasamehewa, wanapata nguvu, wanaendelea. Lakini kwa kuwa umeomba msamaha juu ya Mkongomani, juu ya Mkongomani tu, nimesikia, na mabaya yao ni hayo nimeshakwambia. Mungu akaniambia kwa kuwa umeomba, nimesikia, nimesikia kilio na maombi yako ambayo umeomba, ila uambie kwamba nilikuwa nimeshaacha Kongo na Wakongomani wote, ili wahaibike jinsi walivyonidharau na wao wadharaulike hivyo hivyo. Basi uwafikishie habari hii ya kwamba nimewasamehe, na mimi Yesu Kristo nimerudia tena katika nchi ya Kongo, na kwa sasa nimetuma vikosi. Waambie kwamba nimetuma vikosi vya jeshi kutoka mbinguni ili wapigane na maadui wa Kongo na Wakongomani, yani wale maadui wanaopiganisha Kongo na kupiganisha Wakongomani. Mungu ameniambia niwaambia kwamba ametuma vikosi vya kupambana na kila adui wa Mkongomani mahali popote amejificha. Mungu anatuma kikosi ili kimfichue, ili kimfunge kamba, ili imtie roho ya hofu waanze kukimbia. Hiyo ndiyo Mungu ameweza kuniambia, akaniambia kwamba uambie kwamba kwa kuwa mimi nimeruhusu kikosi kishuke, uambie siku zinakuja vita itakwisha na amani itatawala katika nchi ya Kongo. Na sasa kwa hiyo uambie kwamba wakati amani itaingia, wakati amani itaingia katika nchi ya Kongo, kwa sababu nimeamuru, na wakati kila mtu aliyekuwa analala katika pori atakapoanza kulala katika nyumba yake, pia waliokimbia nchi zao wakatoka Mkongo wakakimbia manchi tofauti, anasema wakati wataanza kurudia, waambie kwamba kila Mkongomani aliye mbali na karibu aweze kuwa na moyo wa kushukuru. Wakati huo wahakikishe wakuwe na moyo wa kushukuru mbele za Mungu, na kila Mkongomani atatoa sadaka ya shukurani katika kanisa alilopokelea Roho Mtakatifu au wokovu. Na wale ambao hawana makanisa wahakikishe tu kutafuta makanisa na kuenda kwenye kanisa waweze kutoa shukurani zao na wakiruka na kumtukuza Mungu. Na wakati watakapofanya hivyo, hakika Mungu ameniambia niwaambie kwamba amani ambayo atawapatia hakika hakuna atakayeipokonya tena. Hiyo ni neno la Mungu limesema. Akaniambia tena, la sivyo wakikosa moyo wa kushukuru, wakianza kulewa na kutenda uzinzi, na wengine wakianza kuabudu miungu, kwenda kwa fumu na kutegemea miungu, Mungu anasema waambie kwamba nitawaacha na wataona mabaya zaidi ya hayo ambao wameona, na wataona kwa macho yao. Wakaniambia wapatie Wakongomani kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20, 20 mpaka 22. Deux Chroniques chapitre 20 verset 20 jusqu'à 22. Mungu akasema kwamba uambie sasa, tangu leo, tangu sasa waanze kuwa wanaomba maombi ya kushukuru na kumsifu Mungu. Mahali walikuwa wakiombea amani, washukuru Mungu, wamtukuze Mungu. Katika kumtukuza Mungu, Mungu anaweka saini na kuhakikisha kwamba amani inaingia. Hiyo ndiyo habari Mungu ameniambia niletee wakongomani wote ambao wanaomtafuta, wanaomtegemea. Mimi ni Prophet Joshua Kass kutoka Burundi, Bujumbura, na ukitaka kujua mengi au kwa msaada maombi, unaweza ukapiga simu kwenye namba hii plus 257 66 48 45 83. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilikuwa ndani ya maombi, Mungu alinipeleka ndani ya maombi. Mungu akaniambia aseme tuombe sana, tutakamata maombi ya mwisho ya mwezi ya kuombea familia zetu, Mungu aangushe roho ya mauti, na tutaombea mwezi ya 4 mpaka kwa mwezi ya 6. Niliona vita ya damu kumwangika. Tutaombea Bukavu, tutaombea Goma, tutaombea Rwanda na Uvira, na tutaombea Beni na Kalemie. Tutaomba Mungu apigane. Niliona Muuvira mai inafunika watu, niliona Muuvira mai inafunika watu, Uvira, Bukavu mai inafunika watu, lakini niliona hapa Goma nako kuna chafuka na damu na Beni. Na Mungu akaniambia tutaombea sana Kalemie juu ya miporomoko. Mungu asimamishe neema kwa watoto yake. Na Mungu apambane vita ya manyumba kulungula na watu wakufie ndani. Tutaomba Mungu asimamishe hii ujumbe, utaigawanyia watu, itume kwa wandugu zako, tumia marafiki, tumia ndugu na jamaa. Tuombe Mungu ashindane vita ya mauti. Tutaomba na tutaiharibisha hii roho ya mauti. Mungu alisema aseme tuombe na kutia maisha ya utakaso, kwa maana wakati na saa yake Kristo ilishaenea. Yesu alishakuwa tayari kukuja kunyakua kanisa. Yesu alisema tuikale kusawa na yeye, tuache kazi ya kusengenyana, tuache unafiki, tuache wivu, tuache wizi, tuache kiburi. Mungu alisema tuache kiburi na tuache roho ya chuki. Na Mungu akasema hiyo roho ya bongo yenye inakuwa katikati ya watu, Mungu anakasirika nayo. Mungu alisema aseme tuache kushota toshota watoto wa wengine vidole. Mungu alisema kama nakia wainua, lakini inabidi kuomba sana Mungu apigane vita. Watu wenye wako Burundi, kuna vita yenye tapitikana pale. Niko naona kuna watu wenye watadeklare watoke ndani ya Burundi, na niko naona kuko watu wa mingi wenye batakufa sana mu Burundi mwa ile vita. Mungu alisema aseme umuombewe sana, Mungu awapiganie vita. Na tuombe Mungu anyamazishe maporomoko ya maji ndani ya mji wa Uvira na Bukavu. Na tutaambia Mungu alinde mji wa Goma na apambane vita. Batu ya Goma inabidi matengenezo, batu ya Goma, Bukavu, Uvira, Kalemie, Beni inabidi matengenezo. Uko na ndugu mwenyeko Beni, tumia hii message. Niliona watu wengi wanakufa Beni sana, wasoda. Nikaona Mungu ananionyesha Uvira watu wanafunikwa na maji, Bukavu watu wanafunikwa na maji, nyumba kulungula Muuvira, na niko naona moto itatokea Uvira, niko naona moto. Mungu akasema tuombe sana, Mungu apigane vita juu ya mji wa Uvira na Bukavu, manyumba kulungula. Baba ashindane na alete ushindi, kwa maana vita iko sana. Kuzimu shetani alilomba masakrifise na alisema nataka watu wangi wakufe. Tuombee sana vijana na wasichana, tuombee sana wamama na wamama wenye wamko kumabunyumba, muombe sana. Kuna vita yenye shetani atasukuma ndani ya mafuae, mafuae kuenda na vunjika. Wamama waishi wachunge watoto wenyewe, wababa waende Ndani ya dunia wafanye ambiance. Shetani atasukuma mududu mubaya ndani ya mafamii. Kuna roho ya comprehension yenye shetani iko nataka kusukuma ndani ya mandoa tu, inabidi kukamatia mandoa vipindi. Mungu apigane na Mungu aangushe magonjwa ya migongo, kichwa, magonjwa ya migulu. Otenda naambia Mungu aiangushe. Kuomba sana na kukesha, kuna vita yenye shetani kuna inua, kwa sababu shetani konataka haribishe nchi, konataka haribishe dunia, lakini Mungu alisema tuombe sana. Kuna vitu vyenye vitatokea ndani ya dunia, kuna vitu vyenye vinatatokea, kuko mango zenye zitatoka, zile mango zitakuwa na kuya zikwako chapa ya mwanamke, na ule mwanamke atakuwa na kuwa iko na kitu mumikono kekiko sa vile oro. Mungu akaniambia sema itakuwa ni kashe ya 666, lakini Mungu akasema kunyie wa Kristo usinunue nguo kama hizo, lakini nabidi maombi ya kuzuia mnyama kuingia ndani ya wanadamu, kwa maana shetani ameshaanza tenda kazi tayari, lakini Kristo alisema inabidi maombi ifanyike, maombi ifanyike na tuikale kusawa kwa kumwogopa Mungu. Dunia inachafuka. Mungu alisema gawia hii message, gawia hii ujumbe watu wengi sana. Dunia inachafuka, inachafuka. Mungu apigane vita na angushe umwangaji wa damu ndani ya dunia, kwa maana niliona sasa vile dunia iko nateketea kama vile karatasi, lakini Mungu anasema ataleta ushindi na salama. Na tutaomba sana Mungu apambane vita juu ya watoto wadogo kukufa. Mungu aangushe vita ya kusukumia watoto wadogo vitu kumwili vitenda na watoka ako. Na nyie wamama wenye muko wajawazito, Mungu awapiganie vita ya maavortema, aangushe vita juu ya watoto kuzaliwa wanabafunga sauti, na wengine kuwafunga macho, na wengine kuwaharibisha viungo vya mwili. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki na akutendee mema. Na wewe mwenye utapartaje hii ujumbe kwa watu wengine, Mungu akufungulie miujiza na akupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Hiyo siku siku ya neema kwako, lakini iwe siku ya baraka na ufungulivu, kwa maana maandiko matakatifu nasema ni heri kufa katika Kristo, ni heri kufa katika Kristo. Wewe mwenye unaiamini, Mungu akupe mwisho mzuri, na Mungu akutendee makubwa, na Mungu akuinue na akupambanie vita mbele ya maadui kwa jina la Yesu Kristo, amen.